Makamu mwenyekiti wa chama cha NCCR Mageuzi Tanzania Bara, Leticia Mosore amepinga utaratibu uliotumika wa kumuondoa madarakani kwa madai kuwa anatumika katika kukihujumu chama pamoja na kupanga njama za kutaka kumdhuru mwenyekiti wa chama hicho James Mbatia. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Bi Mosore amesema uamuzi huo umekiuka kanuni na taratibu zilizo ndani ya katiba ya chama hicho, hivyo mpaka sasa yeye bado ni makamu mwenyekiti wa chama hicho, pia ni mwanachama halali. Na kuhusu tuhuma za kupanga njama za kutaka kumdhuru, anaviachia vyombo vya usalama vifanye kazi yake.
Ndugu zangu wanachama wa NCCR Mageuzi na Watanzania kwa ujumla, mwenye akili timamu apime na elewe, ndugu James Mbatia aliteuliwa ubunge viti maalum na rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Je, kazi gani aliyowafanyia CCM hadi akazawadia nafasi hiyo nyeti? Naomba ndugu Mbatia athibitishe na kuwataja viongozi wa CCM ninaoshirikiana nao.
Uamuzi huo umetolewa jijini Dar es Salaam mbele ya waandishi wa habari, ambapo amebainisha kuwa yeye binafsi haridhishwi na namna ambavyo makubaliano ya vyama vinavyounda Ukawa vinavyotekeleza, ambapo amesema anasikitishwa na namna ambavyo mwenyekiti wa chama hicho kutotoa ushirikiano kwenye kampeni, hususan kwenye ngome za chama hicho.
Kutorudisha na mwenendo wa ushirikiano wa vyama vinavyounda Ukawa. Kwa nini NCCR Mageuzi ipewe mgawanyo wa majimbo machache hayo 12? Na kati ya hayo majimbo 6 yameingiliwa na chama cha Chadema. Hivyo uhakika wa kushinda katika majimbo hayo ni mdogo sana, kwani kura zitagawanyika. Hali hii haikubaliki, kwani inadhoofisha chama chetu cha NCCR Mageuzi.
Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.